Wewe ndio nilikuwa nakutafuta, unataka kukimbia. Bwana wifi kaa hapa.
Karibu bwana, karibu bwana, karibu bwana.
Ah, wifi yangu. Basi alhamdulillah rabbil alamin. Sasa chifu kwenye nyumba bwana anasema kila mwanaume jasiri alipo kuna mwanamke jasiri, au sio?
Naam, naam.
Wacha nianze kwa mama hapa. Mama nyonya kwanza tuanze kuzungumza. Ah, hii cheko lako nione. Cheka tena, cheka nione mwanya. Utaniua leo. Tarehe za mshahara bado. Odo, jina lako nani?
Sheila.
Sheila, shabiki wa Simba, umependeza sana. Pili umependeza na ubingwa wenu, hongera.
Thank you.
Nataka niambie leo hali yako ya furaha ipo kwenye kiwango gani?
Kiwango changu cha furaha kiko juu sana.
Kwa sababu
Naipenda sana timu yangu. Naipenda sana Simba. Sana.
hivi mnastahili kuwa mabingwa miaka mwaka 4 mfululizo? Kweli mnastahili?
Tunastahili ndio.
Kwa nini mnastahili?
Kikosi kipana. Wachezaji wazuri. Tuko vizuri, wewe mwenyewe si unaona? Wewe Yanga.
Naona na leo nakiri naona. Sawa mama yake mdogo. Simba imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, sawa? Nataka uniambie kwenye kikosi chako cha Simba msimu huu ni mchezaji gani amekuwa ukimuona anacheza unasema wow?
Sema nampenda sana Chama.
Clatous Chota Chama amefiwa na mke wake juzi tu, ndio?
Na Isaya mfua juzi.
Bila shaka ubingwa huu ni zawadi kwake pia.
Na sana.
Kwa hiyo tarehe 25 sasa mnaye mtani wenu mwenzenu Kigoma, unasemaje?
Tunampiga kama kawaida na maajabu leo. Leo sika draw leo.
Yanga draw leo.
Leo ka draw ana maajabu.
Nyinyi mmeshinda.
Sisi tumeshinda.
Sasa wanasema mmedraw, wanatuza nguvu za tarehe 25.
Hawana lolote hao. Hawana lolote wale.
Sasa wanasema mama yuko Burundi. Mama anateremka mpaka Kigoma na nyinyi mkicheza na rais mbele mambo magumu. Kweli?
Hamna, hamna, hamna.
Burundi.
Sio kweli.
Kwani mama ipo Burundi jamani? Mama nani kasema yuko lini bwana chifu? Chifu unaongea mambo ndani ya nchi wewe. Unataka karudi lini?
Kasharudi.
Karudi mama.
Na msio mjerasi msio yeye.
Sasa mama anakuwa anapitia hapa kukagua miradi ya maendeleo. Sasa Simba na marais inapata tabu kidogo.
Sio kweli.
Sio kwa nini?
Kwa safari hii
Sauti imetoka mbali sana, sogea mbele kuone. Jina lako nani?
naitwa Salim Mikidadi.
Sio kwa safari una maana gani?
Yaani kwa kweli wenyewe yule mzee Mpili, holi mechi imeisha, tunaambia si mechi bado haijaisha, na yule pale kichapo kama kawaida. Na mzee Mpili tarehe 25, tarehe 26 tutaenda kumkuta Burundi. Haki ya Mungu.
Pitiliza.
Anapitiliza kwenda Burundi. Alafu na mzee Mpili ndio mwisho wake, yani kujulikanika ni katika vyombo vya habari ndio mwisho mzee Mpili.
Kwa mnampiga Yanga na mpiga mzee Mpili.
Yaani ila engineer ndio aanze kuchukua hivi karibuni, akusanye kusanye, mwisho wake ndio sasa. Ikifika tarehe 25 ule tena hata kwenda kwa GSM hapewi hela. Yaani ndio mwisho wake. Mzee Mpili kujulikana.
Mzee na watu ujue, mzee na watu.
Sasa yeye kama ana watu, sisi tuna majini.
Ndio lazimu. Chifu, sikumalizana na wewe mzee mwenzangu. Kama wao na watu nyinyi mna majini Kigoma tarehe 25. Atoki mtu.
Atoki mtu.
Ngapi anakufa mtu?
Mtu anakuwa tatu au nne.
3?
Au nne. 4G 3.
7 hizo. Anapigwa Kigoma hapo, utakuwepo?
Nitakuwepo na simu yangu pia shahidi. Simba next level.
Simba?
Next level.
Watu wa Simba mna watu wa Simba, yaani watu wa Simba wana mambo makubwa. Eh bwana shemeji mingi anachana na wewe hapa, umwai mzee nyumbani. Baba yuko wapi?
Baba kaondoka muda sio mrefu.
Sio kweli. Unamwachaje baba? Yaani baba kaacha ili hapa. Si baba na roho ngumu wewe. Yaani baba kaacha nyumba hapa kaenda na funguo. Baba njoo namtaka yeye, nilikuwa nataka hivyo hivyo. Uniambie baba yuko wapi? Baba njoo. Baba njoo. Basi sawa, nimemuona. Mama yake nataka uniambie mashabiki wa Simba wakina mama mmekuwa wengi sana msimu huu. Ni haya mafanikio ya Simba yenu ama ndo kuna kitu gani cha ziada kingine?
Timu yetu inafanya vizuri. Lazima mashabiki wengi wajitokeze. Yes.
Nipe tano. Agagi. Bwana tukutane Kigoma. Bwana huyu ni mwana mama bwana. Chifu wewe ulisema nini? Nilikuwa nakusikia unasema kwamba nini ni nini ulikuwa unasemaje?
Bwana nakwambia mechi ya finali ya tarehe 25 Jumapili ijayo. Mgeni rasmi sio Mama Samia.
Ah, atapita pita. Bwana.
Kasharudi. Kasharudi.
Akagui miradi tarehe 25 Kigoma kweli?
Hayupo Kigoma.
Akiwepo.
Hayupo Kigoma, nitafute mimi, hayupo Kigoma. Hayupo Kigoma.
Sasa. Sasa sawa. Mnampiga? Hivyo hivyo. Nataka tuzungumze Simba yako. Tumwache mama apumzike kidogo na shughuli zingine. Sogea vizuri Tanzania hapa. Bwana tarehe 25 nataka uniambie ambayo nitayatunza.
Wiki ijayo.
Yanga anakufa afi.
Anakufa.
Yanga anakufa afi.
Amini, amini, asilimia 100. Leo ni Jumapili, ni Dominika ya 16. Yanga anakufa. Mimi si kuongopa. Yanga, Simba anashinda.
Simba anashinda.
Ushindi mzuri tu.
Ushindi mzuri.
Ndio.
Nipe tano. Nitakutafuta Kigoma. Bwana sogea. Unataka nianze na wewe? Wote mnaongea. Naanza na wewe. Weka usiende mbali. Bwana chief, Mzalamu atamaliza show. Mzalamu atamaliza show. Bwana kiongozi mambo vipi?
Poa, mambo yakoje?
Jina letu nani?
Da, mimi naitwa Tali Kitoja.
Bwana shabiki wa timu gani mko mfanyia ustupu wewe?
Da, mimi bana Simba Sports Club.
Sasa mwana jezi atauna mzazi na leo mnachondoo.
Jua kilichokuwa kuja kufanyika si hitimisho tu, matayasari hayo tunaita. Tulikuwa tunakuja kufanya matayasari. Yaani jinsi inavyofanya Simba kiukweli wachezaji wetu wanatufurahisha na tunaomba ili kutufurahisha. Yaani kiasi kwamba John Bocco anayoifanya, John Bocco hata anavunjika mguu akisema mimi nimpe mguu mimi nampa.
Hata kuvunjika mguu.
Sababu anaonyesha burudani. Yaani John Bocco amevunjika mguu, mguu wake ufanye kazi, mimi natoa wote mguu wangu.
Mguu gani? Acha masiara shahe.
Mimi kwa striker sasa mguu wangu nikimpa yule zaidi ya.
So, Shambarungu. Sasa tuende kwenye timu yako ya Simba. Ubingwa mara 4 mfululizo. Naona watu wa usalama tusije tukapigwa marungu. Tunaona ushindi ubingwa mara 4. Naiona kwa mbali champion imewekwa huko. Simba mnashinda ubingwa. Ubingwa mara 4 unaashiria Simba ni bora sana au ligi ni dhaifu sana?
Yaani Simba ni bora kuliko timu yoyote unayojua ya Tanzania. Yaani Simba tunacheza kwa sababu ndio utaratibu. Yaani Simba tunacheza kwa sababu ni utaratibu. Yaani Simba, yani hata timu unazocheza nazo, yani akishaondoka taasisi nyingine. Yaani Simba taasisi nyingine. Yaani kombe alilochukua jana, yani ilibidi kombe letu Waarabu wale. Yaani sisi ndio kombe, ndio azi zetu.
Yaani ile national ubingwa wa jana zidi ya Kaizer Chiefs ndio ulikuwa kwenu.
Ndio tulikuwa yani tunaenda kule yani. Ndio tulikuwa tunaenda kule level zetu sisi.
Mbona kama unaongopea umma?
Yaani brother nikwambie kitu kimoja. Yaani ukiona mtu anakula kisamvu aseme kisamvu kitamu, kisamvu sio kitamu, na pizza unasemaje? Au sausage unasemaje? Kisamvu kitamu kikilala kweli, maisha magumu kwa Yanga anabembeleza kwanza kusema bana azi zetu sisi tunacheza kwa sababu ndio utaratibu unabidi kufanya. Yanga hawezi kufanya level ya Simba tofauti.
Hapa sio Yanga, sio level ya Simba. Sasa namalizana na wewe Tayasari.
Tofauti, yani mbili tofa. Sawa, malizana mimi.
Ndani ya misimu minne mnachukua ubingwa, ila kumfunga mwenzenu imekuwa mtihani mgumu sana.
Ndio. Haya.
Mnakosea wapi? Manuizi mnakosea wapi?
Hatukosei wapi? Yaani sisi tuna sababu sisi hao watu ambao yeye anawakosa sisi ndio tunawafunga kila siku.
Au wao wanapatia wapi wenzenu?
Hao watu ambao anawakosa yeye ndio tunawafunga yeye kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kama anatamua kuchukua pointi zake 6, lakini sisi tunachukua zinazofuata kwa wenzetu. Lakini sisi tunakwambiaje kitu kimoja, kama FA iliyopita. Watafukuzana wale. Watafukuzana. Yaani watafukuzana nakwambia. Yaani inaweza kuwa habari ya saizi. Habari ya saizi. Habari ya saizi.
Yaani Yanga watakula dala ni.
Habari ya saizi. Habari ya saizi. Kono la nyani. Huko walipotokea.